TV.
Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rrajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Katika msikiti huu wa Mwenye Mkuu Magomeni Mapipa hapa Dar es Salaam, tunakwenda katika darasa letu endelevu. Leo tutakuwa na tafsiri ya Suratul Ikhlas. Tutakuwa na Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu ahad. Kwa hiyo kama unaweza kuwa na simu yako hapo ukaangalia Suratul Ikhlas, ama chukua msahafu hapo tuweze kwenda pamoja. Sura hii tutaieleza muhtasari wake, utangulizi wake kama walivyoeleza wanachuoni wakongwe waliotangulia wema. Kisha tutamwangalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojieleza sifa zake. Katika hii sura kuna majina mawili yametajwa, hayapo katika sura yoyote katika Qur'an zaidi ya Suratul Ikhlas. Tutakwenda tutayajua. Tafsiri nitakayoitumia hapa ni ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah, inayoitwa Al-Jami'u li Ahkam Al-Quran. Huyu bwana mkubwa anaitwa Abu Abdillah Muhammad ibn Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahimahullah. Qala Al-Qurtubi rahimahullah, Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas inaitwa Suratul Ikhlas makkiyatun, imeteremkia Makka hii sura. Suratul Ikhlas, yani qul huwallahu, makkiyatun, imeteremkia Makka. Wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii arba ayatin, ina aya nne. Sura hii katika sura 114 zilizopo katika Qur'ani kamili, kuanzia Suratul Fatiha mpaka Suratul Nas, hii ni sura ya 112. Katika sura zilizomo katika Qur'an ni sura ya 112. Sura hii Imam Qurtubi akasema nazalat ba'da nasi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Nas, qul a'udhu birabbin nas. Wan nas, na Suratul Nas ba'da al-fil, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fil. Akasema wal fil, na Suratul Fil ba'da al-kafirina, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Kafirin ambayo ni qul ya ayuha al-kafirun. Wal kafirun, na Suratul Kafirun ba'da al-maun, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Maun ambayo ni araaita alladhi yukadhibu biddin. Wal maun, na Suratul Maun baada takathur, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Takathur ambayo ni alhaakumut takathur. Kwa hiyo hii sura ya 112 imeteremka baada ya kuteremka sura ya 114, na sura ya 114 ikateremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuteremka sura ya 109 ambayo ni Suratul Fil. Alafu na suratu hii Al-Kafirun ambayo ni sura 107, kisha inakuja 102. Hivi ndivyo alivyoeleza Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Katika moja ya ufasaha na balagha ambayo Mwenyezi Mungu ameitumia katika hii sura, hii sura kila mwisho wa aya yake imeishiwa na dal. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Kwa hiyo hii qul huwa Allahu ahad, dali ya kwanza, Allahu samad dali ya pili, lam yalid dali ya tatu, wa lam yulad dali ya nne, wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Hii sura imemaliziwa na dali nne mwishoni, lakini katikati katika aya ya tatu ikawa imeanziwa na dal, lam yalid wa lam yulad. Tafsiri ya hii sura, Allah anasema qul, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa nini hii aya au hii sura ilishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Qurtubi akasema nazalat al-ayatu, hii aya ilishuka kwa sababu walitaka kujua kwamba huyu Allah ni nani. Allah anasema qul, waambie ewe Muhammad, huwa Allahu ahad, Allah ni mmoja. Allahu ahad, Allah ni mmoja, yani Mungu ni mmoja. Allahu samad, Allah ndiyo mkusudiwa katika kila haja. Yani unapokuwa na shida zako zote elekea kwa As-Samad ambaye anakidhi na kumaliza haja za wanadamu wote, haja za wadudu, wanyama, majini. Allah anapokea na anakidhi haja zao. Lam yalid, Allah hakuzaa, hana mtoto. Walam yulad, Allah hakuzaliwa, hana baba, hana ubabani wala umamani. Walam yakun lahu kufuwan ahad, Allah hafanani na yoyote katika sifa zake, ufalme wake, utawala wake, sheria zake. Sasa hiyo ni tafsiri ya Imam Qurtubi kwa lugha ya Kiswahili. Sasa Qurtubi mwenyewe akasema kuitafsiri qul, sema, huwa Allah, yeye ndiyo Allah. Qul, waambie Muhammad, hao walimwengu, na mimi nawaambia, nafikisha ujumbe huu kupitia Mtoro TV. Huwa Allah, yeye ndiyo Allah, ahadun, ni mmoja. Aliposema alwahid, ahadun ay alwahidul witr, Allah ni mmoja. Qurtubi akasema alwitr, ambaye hagawiki kwa mbili, alladhi la shabiha lahu, Allah hafanani na yoyote, wala nadhira lahu, wala hana mfano wa yoyote, wala sahibatan, Allah hana mke, Mungu hana mke, wala walad, Mungu hana mtoto, wala sharika, Mungu hana ushirika katika uungu wake.
145 utakuta maneno hayo yanathibitisha ukisema Mungu
Sasa Allah subhanahu wa ta'ala
fil alwahi min kulli,
akasema Allahu samad, Allah ndiyo samad.
tuliandika
Jina Allah, jina Allah katika Quran limekaririwa mara 2699 katika sura 114, limekaririwa katika sura mbalimbali na aya mbalimbali, limekaririwa mara 2699.
aikata tumeandika
Allah, Allah, Allah. Sasa Allahu Samad, Qurtubi akasema ai alladhi yusmadu ilayhi fil hajati, Allah ndiye anayekimbiliwa, anayeombwa Ombwa katika shida zote, katika shida zote Allah anakimbiliwa yeye. Ni katika moja ya majina matukufu Allahu Samad. As-Samad, ndugu zangu, katika Quran, narejea hichi kitabu nilichonacho hapa, kinaitwa Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Lhusna. Mwandishi ni Ustadh Doktor Profesa huyo Muhammad Ibn Saleh Al-Barrak, ambaye ni muhadhiri profesa katika Kulliyatu Sharia wa Usuluddin, ni katika faculty ya Sharia na Usuluddin ambayo katika University ya Qasim ipo Saudia. Sasa Allahu Samad, shekhe akasema hivi katika hichi kitabu chake ukurasa wa 57, akasema harfu sad, herufi ya sad, akasema as-samad ni nini? Akasema warada hadha al-ismu fil Qur'ani al-Karim, limetajwa hili jina as-samad la Allah katika Qur'ani tukufu marratan wahidatan, mara moja tu, fi qawlihi ta'ala, katika maneno yake Mwenyezi Mungu aliposema Allahu Samad, Allah ndiye mkusudiwa katika. Kwa ina maana Qur'ani nzima As-Samad imetajwa mara moja tu katika sura ya ngapi? Ya 112, katika aya ya ngapi? Katika aya ya pili. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa msikitini, akamsikia mtu anaomba dua hii, Allahumma inni as'aluka bi anni ashhadu annaka anta Allah la ilaha illa anta al-ahadu as-samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, akaambia laqad sa'ala Allah bismihi al-a'zam. Huyu bwana mnayemsikia ameomba hiyo dua, amemuomba Mwenyezi Mungu shida zake kwa jina lake tukufu, alladhi idha suila bihi, akiombwa Allah kwa jina hilo, a'ta, anatoa. As-Samad, al-ahadu as-samad. Sasa akasema hili jina limekaririwa katika Qur'an mara moja tu. Sasa akasema shekhe huyu Allahu yahfadhu, akasema as-samad alladhi yusmadu lahu wa tutlabu alhawaij minhu. As-samad, jina la Samad ni yule ambaye anakimbiliwa na shida zote kubwa ndogo, inayowezekana na isiyowezekana kwa wanadamu na majini wote na wadudu. As-Samad, yeye ndiyo mkimbiliwa. Kwa hiyo ina maana ni jina ambalo ni tukufu sana, jina ambalo tukufu sana la kumuomba Mwenyezi Mungu katika shida zetu. Qul huwallahu ahad. Sasa ukienda katika aya nyingine unakwenda al-ahad, qul huwa Allahu ahad. Shekhe katika kitabu hiki hiki ukurasa wa 16, Talabul Husna fi Ihsai Asma'illahi Alhusna, kitabu hiki akasema hivi, warada ismuhu al-ahad, limetajwa jina lake Allah al-ahad fi al-Qur'an al-Karim, katika Qur'ani tukufu, maratan wahida, mara moja tu, fi qawlihi ta'ala, katika maneno yake Allah aliposema qul huwa Allahu ahad. Kwa hiyo haya ni majina mawili ambayo katika Qur'ani yametajwa sura moja tu na katika sura nyingine hayajatajwa, kama alivyoeleza shekhe katika kitabu chake hiki. Sasa Allahu Samad, Allah ndiyo mkimbiliwa, alladhi yusmadu ilayhi fil hajat, ambaye ndiye anayekimbiliwa katika matatizo yote, kama vile Mwenyezi Mungu alivyosema katika Suratu Nahli, sura ya 16 aya 53. Allah anasema thumma idha massakumud dhurru, kisha ninyi wanadamu na majini mnapopatwa na madhara, mnapopatwa na shida, mnapopata matatizo, fa ilaihi taj'aruna, mnakimbilia kwake, mnamlilia yeye, mnambembeleza yeye. Kwa hiyo ina maana mimi na wewe tunapopata shida, sema ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ewe Allah, ewe Allah, na kuomba Allah, Allah na kuomba Allah, atasikia shida yako.
Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Qala ba'd al-mufassirin, qala ahlu al-lugha, watu wa lugha wanasema as-samad as-sayyid alladhi yusmadu ilayhi fi an-nawazil wal hawaiji. As-samad ni yule ambaye anakusudiwa katika misukosuko na shida zote. Allahu samad.
Ili ibada ipatikane, ni lazima tumpate mtu ambaye anaifanya ibada. Anaifanya ibada ni
Waqala qaumun, baadhi ya wanachuoni wakasema as-samad, maana ya jina la Mwenyezi Mungu as-samad, ad-daimu al-baqi, ni Mungu wa milele atakayebakia milele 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 na hana mwisho. Yeye atabakia. Viumbe wote duniani, wanyama wote, wanadamu, majini wataondoka, lakini as-samad atabakia. Qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema as-samad ni nani? Alladhi la yalidu, ni yule ambaye hazai, wala yuladu, wala hazaliwi, liannahu laisa shay'un illa sayamut, kwa sababu hakuna kitu chochote duniani lazima kife. Walaisa shay'un yamutu illa yurathu, na hakuna kitu kitakachokufa isipokuwa kitarithiwa, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Na utaulizwa na Mola wako, pato unacho
Lam yalid, hakuzaa. Qul huwa Allahu ahad, Allah akasema namna hiyo. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas sahaba wa Mtume radhiyallahu anhuma, yeye akaitafsiri hii aya, qul, sema, Allahu huwa Allah, yeye Allah ahadun, akasema ni, akatafsiri kwamba ni Allah ni mmoja. Lam yalid, qala Ibn Abbas, lam yalid, qala Ibn Abbas, akaitafsiri hii aya, Allah hakuzaa. Sahaba akasema Abdullah ibn Abbas, kama waladat Maryam, kama Maryam alivyemzaa Isa. Walam yulad, na Allah yani Mungu hakuzaliwa na hatozaliwa na haiwezekani azaliwe. Kama wulida Isa, kama alivyozaliwa Isa wa Uzairu na Uzair, ambao walidai Mayahudi kwamba Uzair ni ibnullah. Kwa ina maana hapa tunapata fundisho kwamba Isa sio Mungu ambaye anaitwa Jesus, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ni kamba zimewekwa na wapotofu ambao wameamua kumkufuru Mungu. Mungu hajazaa, Mungu hajazaa. Isa kwao ni pale Palestina, nami nimefika. Nyinyi wengine mtaishia kuangalia kwenye mitandao, sawa, na wengine mtapika, lakini mimi nimeshafika 2019 mwezi wa Rajab nimekwenda pale, mwishoni 2023 nimeingia Palestina, Jerusalem, sawa, nimeingia pale. Nimeingia lini? Nimeingia tarehe 4 mwezi wa 10 Oktoba 2024, 2023 nimekuwepo pale tarehe 4, tarehe 5, tarehe 6 tukawa tumeondoka pale. Tulikwenda katika Star Tours na taasisi ya M2 Travel katika kwenda maeneo ambayo yanahitajika kwa ajili ya nini? Kwenda kuyatembelea. Tulikuwa tumekwenda Masjidul Aqsa na nyumbani kwao Mama Maryam mtoto wa mzee Imran. Mimi nimefika kwao mpaka mlangoni kwao,
Kile ambacho alichopewa
mpaka mlangoni kwao, na mlango ule una rangi ya kijivu na umefungwa, una miaka ambayo haina idadi kujulikana ule mlango ulifunguliwa lini, lakini watu mnapita pale na pametambulishwa, na ni karibu na msikiti wa Aqsa. Yani watu kama Aqsa mnapokuwa mnaswali pale msikitini, upande wa kwao Mama Maryam ni mgongoni kwenu. Naeleza kitu ambacho ninachokijua, sio kuangalia kwenye mitandao, kwenye WhatsApp au kwenye YouTube. Nimekwenda, nimefika mimi Hashim Ahmad Rusaganya. Waha wanasema jewe ndasohoye. Mimi nilifika pale na nikapaona pale.
Sawa, nimepaona pale. Sasa Mama Mariam na pale alipomzalia Isa, nimefika ile sehemu imejaa misalaba mingi sana. Ukiingia mle ndani kuna picha imewekwa hivi, maana yake, alafu imewekwa alama kwamba uruhusiwi kupiga picha, lakini wanadamu kutokana na teknolojia ya hizi simu, yani mtu simu yake kaweka hapa, lakini kumbe kamera inachukua, una habari na anapita. Kwa hiyo tumefika pale, yani tangu pale Mama Mariam alipoambiwa fanya hivi, nenda katika sehemu mtende, takuja zile sehemu zote zipo, lakini imeongezwa misalaba na imeongezwa misalaba pamoja na masanamu. Unaweza ukanikatalia ukapinga, kwa sababu siku zote mtu ambaye hajafika pahala ni mshamba, anakuwa mbishi. Ndio maana nasema siku zote washamba wabishi. Ukiwa mshamba tu lazima uwe mbishi. Sasa mwanangu, mimi nimefika, nimeona, utabisha tu, lakini nishafika. Sawa. Sasa kama vile mtu anaweza akafanya ubishi kuhusu airport yetu mpya hii ambayo serikali umejenga airport tangu Mwenyezi Mungu alivyoiumba Tanzania mpaka wakati wa JK, Allah muhifadhi mheshimiwa, kaanza mradi ule umekuja kumaliziwa na aliyekuja baadaye. Kwa mara ya kwanza imewekwa sehemu pale airport inaitwa prayer room kwa Kiingereza, kwa lugha ya kikoloni, kwa Kiarabu inaitwa musalla, sehemu ambayo imewekewa Waislamu sehemu ya kusalia utakapokuwa pale departure, sehemu ya kusubiria ndege. Tayari umeshabodi, umeshafanya nini, umeshakaguliwa passport yako, unakaa sehemu pale ni departure. Ipo sehemu imeandikwa prayer room na umewekewa hapo mabomba manne ya kutawadhia ya kusali. Sasa anaweza akatokea mtu mmoja akaja akasema, hiyo haipo bana. Wewe umeshafika mwanangu, acha ushamba. Ukiwa mshamba lazima uwe mbishi. Siku zote washamba wanakuwa wabishi. Sasa mimi nimefika pale kwao Mariam Palestina, nimefika sehemu mbalimbali, sawa, nimeziona. Nimekwenda Ashabul Kahf hapa Jordan, nimekwenda Muta ilipotokea vita mwaka wa 8, ameuawa Jaafar bin Abi Talib radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Rawaha radhiyallahu anhu pamoja na Zaid ibn Haritha. Hawa mabwana wakubwa masahaba hawa wameuawa wakati wa Mtume. Hizi sehemu nimefika, sawa, na nimeziona. Kwanza nimesoma, tumesomeshwa na mashaikh zetu jazahumullahu khairan, kutoka Mwamgongo huko kwa Yusuf Toranya, kuja Ghazali pale kwa Sheikh Khalfan Muhammad Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Thabit Rajab Nyamweli rahimahullah, Sheikh Kabeke hawa watu wasimamizi wa Ghazali. Bado wakichukua kuna madrasa nyingine pale Kitumbini, Kitongoni, unakwenda Kitumbini, Kasingirima, samahani, Kitumbini, unakwenda Kasingirima kwa Sheikh Abdul Muhsin Kitumba rahimahullah, unakuja hapa Katonyanga kwa Sheikh Eid Hassan Kiburwa. Hivi ndio vichwa wanachuoni wema walioondoka Ujiji. Sijui kama Ujiji ile itarudi kuwa na nuru ya wale wema waliotangulia, sijui. Allah ndiye anayejua. Allahumma turejeshe, tubadilishe nafsi zetu, tuelekee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Abdullah ibn Abbas ameitafsiri hii, akaitafsiri Allah akasema, walam yakun lahu kufuwan ahad. Qala almufassirun lam yakun lahu shabihun wa laysa kamithlihi shay'un. Allah hana mfano wa yoyote na hafanani na chochote. Ndugu zangu, hadithi anaisimulia Abul Aliya, Mtume anasema inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam dhakara alihatahum. Mtume alipokuwa Maka alitaja mizimu, alitaja ile mizimu. Alipoitaja ile mizimu akaambia, hiyo mizimu mnayoiabudu hiyo ni mizimu, ni masanamu, acheni kuabudu mizimu, muabuduni Mungu mmoja ambaye amekuumbeni, anakupeni pumzi, acheni mizimu, acheni masanamu. Ambaye ndiye tunaona kuna mambo ya ajabu ajabu hivi sasa, matawi yamekuwa mengi madukani. Yale asili yake yametokea Ulaya, Rome, ambapo wakati ule ilikuwa ni Sham.
Ilikuwa ni Sham, ikawa imeletwa pale. Sasa Mtume akawa amewambia acheni kuabudu mizimu, acheni kuabudu masanamu. Sasa nini walichomwambia Mtume? Faqalu unsub lana rabbaka, hebu tutajie nasaba ya Mungu wako. Unaona, mtu anapokuwa mushriki, shirki imejaa kichwani na ukafiri umejaa, akili anakuwa hana. Unsub lana rabbaka, tutajie Mungu wako ni nani? Alipoulizwa ile swali tu Mtume, kwa sababu yale maneno ya Mtume Muhammad si yake, faatahu Jibril bihadhihi sura, Jibril akawa ameshuka na hii sura, qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Akawa ameisoma, imeteremka hii sura kama ilivyo katika Sunan Tirmidhi katika kitabu Tafsir, babu min surati Ikhlas, hadithi 3365, anaisimulia Abul Aliya radhiyallahu anhu. Sasa hapa Mwenyezi Mungu aliposema qul huwa Allahu ahad, manake Allah ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa. Huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa ndugu zangu, hii sura tunakwenda katika moja ya fadhila ya sura hii, Surati Ikhlas. Surati Ikhlas ina utukufu wa aina pekee, ina fadhila ya aina pekee. Hebu twende hapa. Imam Qurtubi akasema alqawlu fi alahadithi alwarida fi fadli hadhihi sura wa fihi thalathu masail. Hadithi, maelezo yaliyopokelewa katika hadithi kuhusu utukufu wa hii sura. Hadithi ya kwanza, thabata fi sahihi al-Bukhari, ipo katika Sahihi Bukhari. Abu Saidi anasema anna rajulan, sikiliza vizuri sana, anna rajulan, hakika mtu mmoja wakati mtume yupo hai, sami rajulan, alimsikia mtu mmoja yaqra'u qul huwa Allahu ahad, akamsikia anasoma bismillahir rahmanir rahim qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad bismillahir rahmanir rahim, yani yuraddiduha, anairejea irejea. Akamsikia usiku anaisoma. Ni mtu mmoja amemsikia mwenzake, anamsikia jamaa anaikariri sura usiku mzima, bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad, anaikariri usiku mzima. Falamma asbaha, ilipopambazuka baada ya salatu alfajr, jaa ila nabii sallallahu alayhi wasallam, yule bwana aliyemsikia mwenzake, sio yule aliyekuwa akisoma ile sura al-Ikhlas, yule bwana aliyemsikia mwenzake, sio yule mwenyewe aliyekuwa anasoma. Asubuhi akaenda kwa Mtume, fadhakara lahu au fadhakara dhalika lahu, akamwambia ya Rasulullah, kuna jamaa yetu mmoja usiku mzima alikuwa anaisoma sura al-Ikhlas, qul huwallahu ahad, usiku mzima anaikariri. Sawa. Sasa huyu Abu Sa'id al-Khudri, ni hadithi katika Sahih Bukhari, anasema wa kana ar-rajulu yataqaluha, yani huyu bwana yataqaluha, yara annaha qalila laysa bishay, yani huyu bwana alikuwa anaona kwamba hii suratul Ikhlas si chochote. Si unajua sisi Waislamu, anasoma suratul Ikhlas huyu bwana kwenye swala amesoma qul huwallahu raka ya kwanza, raka ya pili qul huwallahu. Ama imamu wengine, mashekhe wengine bwana anaona ni sura ndogo sana. Sawa. Sasa haya mambo ya kuona sura ni ndogo hayakuanza leo. Sasa huyu bwana asubuhi akamwambia Mtume, akamwambia bwana, usiku mzima anakariri, usiku mzima anakariri qul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun. Yule bwana anamsikia mwenzake. Sasa yule aliyemsikia mwenzake ndo akaenda kwa Mtume asubuhi. Huyu mwenyewe aliyekuwa anasoma ile sura hana habari. Sawa. Faqala Rasulullah, Mtume akamwambia yule bwana aliyepeleka ile taarifa, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa jina la Mungu ambaye mimi Muhammad nipo chini ya ufalme wake, innaha, hakika hiyo surati Ikhlas kuisoma, qul huwallahu kuisoma, la ta'dilu thulutha alquran, ni sawasawa na kusoma theluthi ya Quran. Yani unaisoma Qurani mara tatu, yani mara 10. Unaposoma Ikhlas Qul huwa Allahu ahad mara moja unapata thawabu, yani ni kama umesoma theluthi ya Qur'an, ni kama umesoma theluthi ya Qur'an. Sasa ndugu zangu, hapa subhanallah, tunapata mafundisho kwamba hii sura ina fadhila za ajabu sana, na hii ni katika Sahih al-Bukhari. Kwa hiyo tunatakiwa sisi tufanyeje? Tujitahidi kuisoma hii sura. Ukisoma qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad, unapata thawabu za mtu ambaye ameisoma theluthi ya Qur'an. Takriban umeisoma Qur'an mara 10.
Ukirejea kwenye vitabu
Hiyo ni hadithi ya kwanza, fadhila na utukufu wa hii sura.
kuwa mwanako atakuwa hapa swali atakuwa mwisho.
Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine, Abu Sa'id al-Khudri anasema qala an-nabiy li ashabihi, Mtume siku moja aliwaambia masahaba wake. Sikilizeni Waislamu, siku nyingine anaweza akatokea shekhe katika msikiti yote, ambia jamani, hebu tusome sura Ikhlas. Mashehe nao bana, sura Ikhlas kila siku tu, sura Ikhlas tu kila siku. Au mashehe bana, bana. Si unajua watu, na hasa watu wenye kuchonga sana wanaokuwa hawana elimu. Mtu akiwa na alif b t f au alif fatha b fatha au ana au na una aina, au tupokuwa madrasa kutiba dhukira sijui nini, hu hai sawa, hu hai. Wewe ukisema hai hai, kibao cha ustadhi pwa, unasema hu hai, kutiba kutiba, dhukira dhukira, sijui nini, unakwenda ana au na una aina, unakwenda mpaka mwisho. Ukikosea tu umechukua kibao, sawa. Alafu wale wazazi wetu wakati ule walikuwa hawasemi tutauawa, yule ustadhi anapiga, sijafa. Na wale niliosoma nao madrasa hakuna hata mmoja aliyekufa kwa ajili ya kupigwa na ustadhi. Lakini baada ya kutoka pale unakuwa na adabu, ulimi ukisoma sema mashaallah mwanangu huyo, sawa. Lakini ile madrasa ile ustazi anapiga yule ustazi mpaka unajisikia vibaya. Sasa Mtume mwenyewe alipobanwa katika Qur'ani ilikuwaje? Si aliambiwa na Jibril, iqra, soma. Akamwambia maana biqari, sio kusoma. Jibril akafikiria, akaona huyu analeta mchezo. Iqra, soma, maana biqari. Mtume mwenyewe anatoa ushahidi, faghattani fa akhadhani, akanikamata, faghattani, akanifinya, akanifinya, hata akhadha minni aljuhud, mpaka nikajisikia vibaya vibaya. Mtume akajisikia vibaya. Sasa unashikwa qa qa qa, unaambiwa qa, unasema ka qa ka, kibao sema ha ha, kibao chwa. Isome Qur'ani kama ilivyotoka kwa Allah, kwa herufi ambazo zimetoka kwa Allah, sawa. Sasa huyu
Na dada zake Wafari.
Mtume akamwambia, ayajizu ahadukum an yaqraa thuluthal qur'ani fi lailatin.
Hiyo ni amri ya Mtume Muhammad.
Sikilizeni vizuri Waislamu na mnaonifuatilia kupitia Mtoro TV live. Ayajizu ahadukum, hivi anashindwa mmoja wenu an yaqraa thuluthal Qur'an, kusoma theluthi ya Qur'an fi laila, hivi mmoja wenu anashindwa? Fashaqqa dhalika alaihim, masahaba wakaona tabu. Waqalu, wakamwambia ayuna yutiqu dhalika ya Rasulullah, ni yupi kati yetu anaweza akasoma theluthi ya Qur'ani yote ya Rasulullah usiku mmoja? Faqala, Mtume akawaambia Allahu alwahidu samad thuluthul Qur'an. Rawahu Muslim fi kitab salati almusafirin babu fadli qira'at qul huwallahu ahad, hadithi ya 812. Allahu alwahidu samad, ukisoma namna hii maana yake soma qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam, ina maana umeisoma theluthi ya Qur'an. Hiyo ni hadithi ya pili. Hadithi ya tatu, Abu Huraira aliwaambia masahaba, uhshudu, kusanyikeni, uhshudu, sogeeni, uhsudu, itaneni, kusanyikeni.
Fa inni saaqra'u alaykum thulutha alquran, leo ninataka leo nikusomeeni theluthi ya Quran. Masahaba wakakusanyikana, wakaitana, wakaitana. Fahashada man hashad, akaja aliyekuja. Thumma kharaja nabiyullah, Abu Hurairah anasema kisha mtume wa Allah akatoka. Faqaraa qul huwa Allahu ahad, akasoma qul huwa Allahu ahad, qul huwa Allahu ahad. Mtume aliposoma namna hiyo, thumma dakhala, akaingia ndani. Faqala ba'duna li ba'd, Mtume aliposoma tu qul huwa Allahu ahad, akaingia ndani nyumbani kwake. Alipoingia ndani, faqala ba'duna li ba'd, Abu Hurairah anasema sisi kwa sisi tukaanza kuulizana, inni ara hadha khabaran jaahu minas samaa, nadhani hii aya imemjia kutoka mbinguni. Fadhaka alladhi adkhalahu, hii ndio sababu ambayo imemuingiza kurudi ndani. Thumma kharaja, mtume akatoka tena ndani baada ya kusomea aya moja. Faqala, akaambia inni qultu lakum, mimi nilikwambieni, saaqra'u alaykum thulutha alquran, nitakusomeeni theluthi ya Quran. Ala, nayo ni ipi? Innaha ta'dilu thulutha alquran, hakika hii ni sawasawa na theluthi ya Quran. Sasa ndugu zangu, hii ni hadithi katika Sahih Muslim, katika kitabu Salatul Musafirin, mlango wa kitabu Salatul Musafirin ni kitabu namba 6, mlango namba 45 na hadithi ya 812 ambayo anaisimulia nani? Abu Huraira radhiyallahu anhu. Sasa baada ya aya hizi, hadithi hizi, Imam Al-Qurtubi rahimahullah akasema hivi, qala ba'dhu ulamai, baadhi wanachuoni wanasema hivi baada ya hadithi, innaha adalat thuluth alquran, hii suratu Ikhlas imekuwa ni sawasawa na theluthi ya Quran, liajli hadha alism, sababu ya hili jina, alladhi huwa as-samad, sababu ya as-samad, jina as-samad, fa innahu la yujad fi ghairiha min as-suwari, hii samad haipatikani katika sura zote katika Quran isipokuwa katika hii sura. Wakadhalika ahad, pia vile vile ahad haipatikani katika sura yoyote. Ndugu zangu, la ilaha illa Allah,
Islamia tunaanza kwa
tujifundishe, tujizoeshe kuisoma hii sura. Hapa
utaratibu ule wa kutengeneza, ndio tabia hizo na ndio elimu. Hamwezi kuchukuana tu, maana yake mmepata utaratibu usiokuendana na elimu. Ukiupata utaratibu usioendana utapata kisichokuwa na
katika moja ya fadhila tuimalizie hii sura,
unakwenda kufunga ndoa kwa utaratibu.
hadithi nyingine, Sahal ibn Sa'd As-Sa'idi asema shaka rajulun ila rasulillah alfaqra wa dhiqa almaisha, kuna mtu mmoja alikwenda kumlalamikia Mtume. Naomba mnisikilize vizuri, sijui mtachukua kama kilinge. Nisikilizeni vizuri sana, mnanisikia? Sura Ikhlas hiyo, kilinge hicho. Sio sema Sheikh Rusaganya bana, mambo yangu mazito bana, dua, naomba dua zako, nitakupiga hela mimi. Nitakwambia lete ndimu tatu na macho ya samaki afu na kucha za paka. Alafu nitakwambia vile vile lete nywele zako za kwapani. So unajua wataalamu wenye kazi zao hizo wanavyofanya, mnapigwa hela. Sasa umeshindwa kumwambia Mungu ya Rabbi. Sasa unakuja kwangu alafu ndio wakati mimi nadaiwa kodi ya nyumba na kufanyaje? Na kupiga bonge la mziki. Sawa? Sasa mtu mmoja shaka rajulu ila rasulillah, alikwenda kulalamika mtu mmoja kwa Mtume alfaqr, akamwambia ya Rabbi, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mambo yangu yamekuwa magumu, wadhiqa almaisha, maisha ni mazito, mambo yangu ni mazito, ya Rasulullah, niombe dua gani? Mpo hai hampo hai? Nakuulizeni, mpo hai hampo hai? Haya, watu wa Maokoto mnanisikiliza? Sawa. Ni mtu amekwenda kwa Mtume. Naam.
Atafunga
Hakuna uchoyo hapa. Sawa, washindwe wao, kila mtu asikie. Sawa. Mtu mmoja amekwenda akamwambia, ya Rasulullah, hali yangu imekuwa ngumu, mambo mazito, kazi zangu haziendi, nifanye nini? Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia, sikiliza hiyo, idha dakhalta albaita, Utakaporudi nyumbani kwako, umeingia ndani, fasallim, toa salamu, assalamu alaikum, in kana fihi ahadu, kama kuna watu, wa in lam yakun fihi ahad, kama hakuna mtu mwingine, fasallim alayya, sema salamu alayka ya Rasulallah. Waqra qul huwallahu ahad marratan, soma qul huwallahu mara moja tu. Tumeelewana vizuri? Ile maana akaondoka. Tumemwambia utakaporudi nyumbani kwako, ukiingia ndani tu, chukua kwa mfano kwa wale ambao hamjaoa, nyumbani kwako ni wapi? Chumba chako, si ndivyo inavyokuwa? Lakini kwa mtu ambaye ana familia sawa, na kuna mtu ana familia lakini bado vile vile amepanga, labda ana vyumba viwili, lakini pale anapoingia chumbani yeye na mkewe, pale ndio nyumbani, chumba cha watoto, maana yake atoke hapa chumbani aende chumba kingine, haiwezekani. Sasa ile maana sawa, fafaala rajulu, yule maana akafanya kama alivyoelekezwa na Mtume. Kila akifika nyumbani, salamu alaikum wa rahmatullah, kuna mtu kaitikia, hakuna mtu, sawa, lakini sio salamu ya kukera watu, salamu alaikum wa rahmatullah. Na kama hakuna mtu hawakuitikia, anasema salamu alaika ya Rasulallah. Sasa yule bwana fafaala rajul, yule bwana akawa amefanya. Alipofanya vile ikawa ndio uradi wake, kila akiingia ndani, salamu alaikum wa rahmatullah. Fa adarra Allahu alayhi rizqa, Allah akamtiririshia riski, mambo yakanyooka. Hatta afadha alayhi jiranahu, mpaka akawa yeye sasa anawasaidia jirani zake, mambo yalivyonyooka. Tumeelewana vizuri? Sawa, tumeelewana vizuri? Kwa ina maana kila unaporudi nyumbani, chukua hiyo. Kila unaporudi nyumbani, umetoka msikitini, umetoka kazini, wapi, salamu alaikum wa rahmatullah. Maana yake ni kwamba ikiwa utafanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi. Sasa siku zote tunapokuwa tunapata nyiradi ama adhkari kama hizi, tusiwe tunafanya kwa ajili ya kujaribu, fanya kwa yaqini. Yule bwana alipoona mambo yamemzidia, akaenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, ya Rasulullah, mambo yamekuwa magumu, mambo yamekuwa magumu. Mtume akamwambia, idha dakhalta albaita fasallim in kana fihi ahadun, utakapoingia nyumbani kwako basi toa salamu, assalamu alaikum wa rahmatullah. Ni chumbani kwako, we ni hujaoa ama hujaolewa ama una familia, toa salamu. Hakuna mtu mle ndani, sema tu assalamu alaika ya Rasulullah. Na Mtume ametuambia, man sallama alayya, atakayenitolea mimi salamu, ukasema salamu alaika ya Rasulullah, salamu alaika ya Rasulullah, illa radda Allahu alayya ruhi, Allah ananirejeshea roho yangu na kuwa hai tena, na kuwa hai, hata arudda alayhi salama, mpaka nimrejeshe salamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama anakuwa anakusikia na anakuitikia wa alaikumus salam wa rahmatullah. Kwa hiyo tufanye hivyo inshallah. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atujalie mambo yetu yaende sawa sawa. Allah, kuna wagonjwa wapo hospitali, Allah wape afya njema. Kuna wagonjwa wapo majumbani, Allah wape afya njema. Kuna watu wana matatizo mbalimbali, Allah wape afya njema. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao wanaofanya kazi za khairat, kazi za khairat, Mwenyezi Mungu awape afya njema, awafungulie mambo yao, na haya tunayoyafanya na sisi yaendee walimu wetu ambao wametuwezesha na kutuweza kutubana mpaka kufikia hapa kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri, atupe amani na utulivu, iwe ni neema yetu katika hii Tanzania yetu. Mwenyezi Mungu atupe amani na utulivu. Kwa leo tunaishia hapa. Wa sallallahu wasallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Wewe ni muongozi wa kwanza ambaye umemomonya, unaathiri tamaduni na tabia za
Naam, kama kuna swali ahlan wa sahlan.
tabia mbaya,
Kama kuna swali ahlan wa sahlan.
kwa sababu ni tegemeo la kila mzazi wake na tabia nzuri, ni tegemeo la kila
Surati Ikhlas hiyo. Ukiisoma Ikhlas Maana yake umesoma nini? Theluthi ya Qur'an. Sawa. Sasa tusije kuwa tunadharau misikitini. Mashekhe wa msikiti kila wakati Fatiha, bismillahir rahmanir rahim, Allah. Wewe usipate tabu, wewe ondoka, wewe potezea, acha wengine wasome sura Ikhlas. Tumeona hadithi sahihi, sawa. Mtume anawaambia masahaba hii ni sawa sawa na theluthi ya Qur'an, sawa. Na yule sahaba alivyokwenda kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba bana, mambo yangu yamekuwa mazito, hali imekuwa mbaya, naomba msaada wako, naomba msaada wako. Mtume alifanya nini? Akaambia ukirudi nyumbani, ukiingia nyumbani sema assalamu alaikum wa rahmatullah. Ukishasema assalamu alaikum wa rahmatullah, kama hakuna mtu basi sema salamu alaika ya Rasulullah. Kisha soma qul huwallahu ahad mara moja tu, qul huwallahu ahad Allahu samad. Sasa inawezekana leo ukirudi nyumbani wakashangaa sivyo walivyokuzoea. Salamu alaikum wa rahmatullah, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu. Alafu kesho kila wakati ukitoka nje, labda umekwenda dukani umerudi, salamu alaikum wa rahmatullah, qul huwallahu. Unaona? Mwisho wataona kwamba sasa huyu mbona mambo yake yamekuwa namna hii. Kwa hiyo kila ukirudi umetoa salamu alaikum wa rahmatullah. Sasa mbona huyu, kwani kuna nini kimemtokea? Kwa hiyo watakuona kwamba huyu. Kwa hiyo ndugu zangu, tufuate maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ametuambia namna hiyo. Kuna swali ahlan wa sahlan, hakuna swali tuqim sala tusali. Surati Ikhlas msiache. Msikia Sheikh? Msikia man? Msikia Surati Ikhlas ukirudi nyumbani. Lakini unakuwa umepanga na watu wengi man, unaweza ukaenda salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sawa. Bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Lakini kama hakuna mtu aliyeitikia ama unaingia hakuna mtu, basi tu salamu alayka ya Rasulullah, kisha bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad. Kwa nia yako mwenyewe utakuwa umeiweka kwamba Mwenyezi Mungu naomba unitatulie matatizo yangu inshallah, na usiseme kwa sauti sema kumbe ndio maana. Weka uka tu siri yako wewe na mimi tu basi. Mmechukua kilinge hicho? Inshallah kafungueni vilinge. Nyie fungueni vilinge, lakini mimi ndio nimewapa. Tulifundishana wiki moja na nusu iliyopita, mtu mmoja, mama mmoja, Ummu Sulaim, mama yake Anas, alikwenda kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, na shida zangu nataka kuomba kwa Mungu, nifanyeje? Mtume akamwambia, sema subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10. Ukisoma uradi huo mara 10, subhanallah mara 10, alhamdulillah mara 10, Allahu akbar, Mwenyezi Mungu huwa anasema naam, ajabtu ajabtu ajabtu. Ni hadithi katika Sunan Nasai. Yani Mungu anaitikia ndiyo, nimekuitikia, nimekuitikia, nimekuitikia. Sasa sema nayo shida zako. Mungu wewe, hata buku sina hapa, hata jelo sina, nimebanwa. Mwenyezi Mungu inshallah atakutatulia. Tumeelewana jamani? Nadhani hapo panatosha. Swali.
Hii ni Mtoro TV.